Bado hali ya Mudi ni mbaya sana. Daktari hana matumaini kabisa kama Mudi atapona. Da, inaumiza sana. Upande mwingine ni kwa kina Amani pale ambapo huko Cindy maji yamemfika shingoni, kosa kidogo tu anaambiwa maneno mazito na kutishiwa kuachana. Tukirudi huko kwa Manyanya, bado hajafahamu nini sababu ya Vai kukasirika namna ile. Hadi sasa Vai ameamua kuondoka zake, hataki kumsikia Manyanya. Je, itakuwaje? Najua huenda unatamani kufahamu nini kitatokea katika episode mpya. Niukaribishe tu hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe kuonyesha upendo wako. Kama kweli unajifunza vitu vingi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia hapo chini naomba uweze kudondosha maoni yako, uweze kutujuza kupitia tamthilia hii wewe unajifunza vitu gani. Lakini kabla hujatoa maoni, hakikisha umebonyeza neno subscribe, hakikisha umebonyeza neno subscribe. Lakini pia bila kusahau, kama unatamani episode mpya ziwe zinarushwa kila siku, usite kutujuza hapo chini kwenye sehemu ya maoni, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuambie hapo chini maoni yako. Je, unatamani episode mpya zirushwe kila siku? Naomba uweze kutujuza hapo chini maoni yako kuhusiana na urushwaji wa episode mpya. Maoni hayo tutayazingatia sana. Wakati huo tukijiandaa kutazama episode mpya, naomba nikupitishe kidogo katika matukio mafupi tuweze kujadili vitu vichache sana, tukianza na kule nyumbani kwa Amani. Ukijaribu kutazama kwa sasa ni kwamba tamthilia yetu kama unavyojua inaelekea ukingoni, ambapo sasa mambo yanakwenda kujulikana sasa, ambapo tunakwenda kumpoteza Mudi anafariki, lakini pia bila kusahau kwa Amani penzi linavunjika. Lakini pia tukija katika upande wa kule kwa Manyanya, penzi pia la Vai linavunjika, mambo yanaharibika haribika, kisha Mati anakuja kuishi na Manyanya na maisha yanakuwa mengine kabisa na tofauti zaidi, kitu ambacho kiuhalisia kinaumiza sana kwa wale wote waliokuwa ni wapenzi walioifuatilia tamthilia hii ya Dunia mwanzo hadi mwisho. Bila shaka umejifunza vitu vingi sana na kuna vitu vimekuumiza sana, vimekupa funzo, umejifunza vitu vingi sana na imani hiyo kwa kwamba umejifunza vitu vingi sana. Lakini pia bila kusahau ni kwamba wakati tunaelekea mwishoni wa tamthilia hii ni wakati ambao tutapata kuona kuna matukio mbalimbali pia ambayo yameweza kuibuka, hasa tukileta ubunifu zaidi katika upande wa kule kwa Mdeme. Pia tumejaribu kutazama upande mwingine kuleta vijana ambao wamekuwa wanapenda mishangazi, yani wamekuwa wakitumika kama mishangazi. Pia ni moja kati ya kitu ambacho inabidi watu waweze kujifunza vitu hivyo, vipo kwenye jamii na vinaendelea. Ni kitu ambacho tunajitahidi sana kuweza kuhakikisha tunatoa elimu zaidi, huku tukifichua mambo na hisia za watu mbalimbali, watu wanaopitia katika hii dunia. Je, sasa inakuja upande wa Vai. Sasa Vai kamua yeye aweze kuondoka kabisa pale kwa Manyanya, aweze kuondoka wala huko wala hata akalewe akafanyeje, ili kusudi tu kuondoa stress kutokana na hali iliyopitia. Lakini je, unahisi ni maamuzi mazuri ambayo ameweza kuyafanya kwa kitu ambacho ameweza kukifanya hiki, kuweza kuondoka kwa namna ile, kuchukua simu yake na kuondoka? Na je, kwa wakati huo ambapo hataki kumwambia yeye kama yeye ambaye ni huyu ni Vai, hataki kumwambia sababu au kumwambia kwamba wewe kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi. Lakini haya yote naweza nikaona ni kwa sababu hata Manyanya pia kama angemwambia Vai mapema kwamba imetokea bahati mbaya bana, imetokea bahati mbaya nimeweza kumpa mimba msichana wa watu, tuone hili tunalifanyeje, basi nahisi isingetokea haya yote. Na hii yote pia inasababisha pia kwa upande wa pili wa Vai na yeye kuonekana kama ana makosa kutokana na hataki kumwambia sababu ya yeye kukasirika, kitu ambacho Kinamfanya Manyanya aweze kupata maswali mengi sana na anaogopa kujichanganya, ila mwisho wa siku ameshakwisha kugundua tu hili swala tayari limevuja. Lakini maswali, je, limevuja vipi? Kwa sababu amebadilisha laini, amemkataza asitoke nje. Je, imekuwaje? Na ni kweli kwamba Vai hajatoka nje? Nakumbuka pia kitu kilichotokea ni kwamba Kathe alikuja kumtembelea Vai na kuweza kumwambia huo ujumbe, ndio sababu au chanzo cha yeye kuweza kufahamu. Najua vitu vingi sana unataka kuweza kuvijua vitu vingi sana kupitia tamthilia hii. Nijuze hapo kwenye comment, lakini pia tuelekee kule nyumbani kwa Amani ambapo huko mambo ni mazito sana. Amani ni mtu ambaye hapo awali tulijua tu kwamba baada ya kuanzisha visa tu vile visa vingi vingi kweli kweli vya kuhamisha TV, visa vya kuficha hela afu anaikuta ile pesa haipo, kitu ambacho kilikuwa kinamkera sana. Hapa tulianza kugundua tayari mambo yameharibika. Na sasa hivi tayari imekwisha kujulikana ni kwamba Amani hamuhitaji kabisa Cindy. Kitu anachokifanya ni kwamba anajaribu kumfanyia vitu ambavyo vitamfanya Cindy aweze kukeleka na kupata hasira na kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kuondoka. Hataki kumwambia direct kwamba sasa nimekuchoka, ondoka, kitu ambacho Cindy yeye anakitaka aweze kuambiwa hicho kitu kwamba kwa sasa sikutaki uondoke. Ndio Cindy anachokihitaji hicho kitu. Ndio maana aliweza kumwambia na ameweza kumchana na kumwambia kwamba hiyo ni roho mbaya, kitu anachokifanya ni roho mbaya, roho mbaya kabisa. Akamwambia ni roho mbaya na akaweza kuondoka, kitu ambacho kimemkasirisha. Kwa sasa hivi na imani kubwa kutokana na matukio ambayo yamekwisha kupita, tayari Cindy ameshakwisha kuunganisha matukio haya na anajua kabisa kile kinachokwenda kutokea. Kinachokwenda kutokea ni kuachana kabisa mazima, kwa sababu tayari amemchoka, anahamona hana thamani. Ukijaribu kutazama tukio lililotokea, ni kweli lile tukio ni kitu ambacho kiuhalisia, labda mjusi yule ambaye alidondokea kwenye shati, kwenye nguo ya Cindy, halafu kisha ile harakati, halafu alikuwa anamimina chai, kitu hicho kimesababisha aweze kumuunguza Amani, kitu ambacho kimeweza kuzua mzozo mkubwa na mjadala mkubwa sana. Ukijaribu kutazama kwa kweli, say inaumiza sana. Lakini pia katika upande wa pili ni kwamba tupata kuona kwa upande wa Mudi hali ni mbaya sana. Mudi hali yake ni mbaya, manake daktari tumeweza kuona hana matumaini kabisa na hali ya Mudi kutokana na jinsi anavyoona maendeleo ya Mudi, jinsi alivyo, kutokana na jinsi ambavyo anazidi kupatiwa huduma. Hali yake ni mbaya, hali yake inatisha vibaya sana, kwa sababu wakijaribu kutazama bado hatujajua ni kitu gani hasa sababu iliyosababisha aweze kupata tatizo hili, kwa sababu mara ya mwisho tumeweza kuonyeshwa kwamba Mudi amebaki nyumbani, halafu mama yake ameenda kumchukulia zile kombe ili kusudi aje apate anywe, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa na kombe zile, halafu ameziwekea bia, halafu mwisho wa siku ikaja hivyo. Sasa mama yake anarudi anamkuta katika hali ile, kitu ambacho kinampa mawazo sana na kumfanya apate maswali mengi sana. Je, sababu ni nini? Hayo yote tutapata katika episode inayofuata. Tutapata kufahamu sababu kubwa ya yeye Mudi kuweza kupata ile tatizo na kuweza kutapika damu. Lakini hii sio mara yake ya kwanza. Tupata kuona katika kipindi kilichopita alikuwa na ugonjwa huu unamsumbua sana, hali iliyosababisha hadi waende ameze dawa na nini. Huenda kuna tatizo kubwa linalomsumbua ambalo utaweza kulifahamu katika episode inayofuata. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe pia uweze kutujuza ni vitu gani ambavyo hasa unajifunza kupitia tamthilia hii ya Dunia. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe alafu kisha uweze kutujuza kitu gani ambacho unajifunza kupitia tamthilia hii ya Dunia. Asante.